Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ethiopia nayo taabani kutokana na njaa, yaomba msaada wa dola bilioni 1 kuokoa mamilioni ya watu.
Hali ikiendelea kudorora, kuna uwezekano mkubwa wa makabila hapa kupigana.
Msako mkali unafanyika nchini Pakistan kuwatafuta watuhumiwa wa shambulio la kujitoa mhanga. Umoja wa Mataifa unasema watatumia nguvu kupambana na makundi yenye silaha katika Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Ili kumaliza kelele, Arsene Wenger aainisha mustakabali wake. Meneja huyo wa Arsenal amesema atatangaza mwezi ujao au Aprili ikiwa ataondoka, lakini bado atakuwa meneja.
Ili wafunge. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Tahadhari zaidi zinaendelea kutolewa kuhusu ukame unaokumba maeneo mengi ya eneo la pembe ya Afrika. Jana katika matangazo haya tumekuletea taarifa kuhusu hali ya njaa nchini Somalia inayosababishwa na ukame, na katika nchi jirani ya Ethiopia hali ni kama hiyo, miezi michache tu baada ya ishara zilizoashiria nchi hiyo kuondokana na ukame ulioathiri nchi hiyo kwa karibu miaka 50. Mashirika ya kimisaada sasa yanaonya kuwa zaidi ya watu milioni 5 wanahitaji msaada wa chakula katika eneo hilo la pembe ya Afrika baada ya mvua kukosekana tena kwa msimu mwingine. Nchini Kenya, serikali imetangaza janga la kitaifa eneo la kaskazini mwa nchi kutokana na ukame. Na nchini Somalia, kama tulivyokuarifu awali, karibu watu milioni 3 wanakabiliwa na njaa. Serikali ya Ethiopia sasa inaomba msaada wa karibu dola bilioni 1 za msaada, huku ikihitaji kupeleka msaada wa chakula na dawa kwa mamilioni ya watu waliopo hatarini. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza ametuma taarifa ifuatayo kutoka mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi kusini mashariki mwa nchi hiyo.
Ni msimu mwingine wa ukame baada ya mvua kukosa kunyesha katika baadhi ya maeneo. Visima vingi vimekauka hapa na maji kidogo yanayohitajika yanatumiwa na wafugaji na mifugo yao ambao bado wako hai. Ukame huu mpya umewacha maafa makubwa hapa. Maelfu ya mifugo imefariki na familia zilizokuwa zikitegemea wanyama hao sasa zimeachwa zikihangaika.
Maishani mwangu sijaona ukame mbaya kama huu. Nilikuwa na ngamia 50 na mbuzi 200, sasa wote wameangamia. Sasa nimebaki na watoto wangu tu. Matumaini yangu ni tuweze kupata msaada wa haraka ili tununue mifugo wengine na kuanza maisha upya. Sisi ni wafugaji na haya ndiyo maisha tuliyozoea.
Katika maeneo mengi yaliyoathirika zaidi hakuna chakula cha kutosha. Wengi hawajui watakula lini tena, na hali imekuwa ngumu zaidi kutokana na idadi kubwa ya wakimbizi kutoka Somalia ambako ukame umekithiri zaidi. Katika muda wa miezi miwili tu, eneo hili limegeuka na kuwa kambi kubwa ya wakimbizi wa ndani kwa ndani, huku wengi wakitafuta lishe na maji kwa ajili ya mifugo wao. Na huku hali ikiendelea kudorora, kuna uwezekano mkubwa wa makabila hapa kupigana. Mashirika ya misaada yametoa wito wa msaada wa dharura kwa mamilioni ya waume, wanawake na watoto wanaokabiliwa na utapiamlo. Lakini msaada unaingia polepole sana na kuiacha serikali ya Ethiopia ikijitahidi.
In the Horn of Africa and elsewhere, there are very serious indications of a drought, which we've had, unfortunately, a very tough experience from 2011.
Kote barani Afrika na maeneo mengine kuna kila ishara ya ukame. Tangu mwaka 2011 ukame umefanya hali kuwa ngumu, na mara zote inatokea kama vile ishara zilivyoonyesha.
So by measuring it against that, it's looking every bit as bad as that.
Kwa hivyo lazima tuzingatie ishara hizo na kuchukua hatua ipasavyo.
And so we must take all those signals very, very seriously and act accordingly.
Msimu mwingine wa mvua unatarajiwa kuanza katika wiki chache, na watu hapa wana matumaini utaweza kuleta afueni. Lakini mvua isiponyesha, huenda nchi hii ikajipata katika janga kubwa la kibinadamu. Emmanuel Igunza, kusini mashariki mwa Ethiopia.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya ukame unaweza kupata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambao unaweza kuipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Taarifa hiyo ya ukame wa Ethiopia pamoja na Somalia hali kadhalika.
Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mamia ya wahamiaji wameingia kwa nguvu na kupita uzio wenye urefu wa mita 6 na kuingia katika kisiwa cha Ceuta cha Uhispania kilichopo karibu na Afrika Kaskazini wakijaribu kuingia Ulaya. Nusu ya watu hao walifanikiwa, lakini wengine walizuiwa na viongozi wa vikosi vya usalama vya Morocco. Watu 9 wanaoshukiwa kuwa ni wanamgambo wa Boko Haram wameuawa katika shambulio lililofanyika jana usiku katika mji wa Maiduguri nchini Nigeria. Hili ni tukio kubwa kabisa kufanyika katika kipindi cha miezi kadhaa. Kampuni kubwa ya chakula nchini Marekani, Kraft Heinz, imependekeza kuungana na kampuni ya Unilever ya Uingereza na Uholanzi. Hata hivyo, ombi lake la awali la kufanikisha hatua hiyo limekataliwa. Unilever imesema haijaona faida yoyote katika dau la dola bilioni 143 lililotolewa na Kraft. Na vikosi vya usalama vya Pakistan vimevamia na kufanya msako mkali nchini kote vikiua na kuwakamata watu kadhaa wanaotuhumiwa kuwa wapiganaji wa kufuatia shambulio la kujitoa mhanga jana katika eneo maarufu la kufanyia ibada la Sufi kusini mwa nchi. Inadaiwa shambulio limefanywa na kundi linalojiita Islamic State. Jeshi la Pakistan linasema shambulio hilo limefanywa kutokea nchini Afghanistan. Mpaka kati ya nchi hizo mbili sasa umefungwa. Islamabad na Kabul zimekuwa zikishutumiana kwa kuhifadhi wapiganaji wenye msimamo mkali. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Eneo lilikuwa limejaa wanaume, wanawake na watoto wakifanya sala maalum ambayo hufanyika hapa usiku wa kila Alhamis. Kisha hili likatokea. Wapiganaji wanaamini Waislamu wanaofanya ibada katika eneo hili ni waasi na hivyo mara kwa mara wanawashambulia. Leo familia za watu waliokufa zilianza kuwazika ndugu zao. Mtoto wa mwanamke huyu, kijana wa miaka 13, ni miongoni mwa waliouawa. Mjomba wake alielezea huzuni ya familia yao.
Alikwenda tu kufanya ibada yake pale, watu waovu wakaweka bomu hapo. Alikuwa kijana mdogo tu, nilimkuza kama mwanangu mwenyewe, maana sina mtoto wa kuzaa mwenyewe. Alikuwa mwanangu, wamenyang'anya mwanangu. Mungu atawaadhibu.
Kumekuwa na matukio ya watu wenye hasira karibu na eneo ulipotokea mlipuko, ambako wenyeji wamekabiliana na polisi wakiwalaumu kwa kutochukua tahadhari ya kutosha kuzuia shambulio la kujitoa mhanga.
हर आंख रो रही है, बस सिक्योरिटी नहीं थी जो हम पहले से ही बहुत लोगों को कह रहे थे, के सबके लोगों को कह रहे थे security नहीं है, कभी भी कुछ हो सकता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, लेकिन किसी ने नहीं मानी।
Kila mtu analia, hakukuwa na ulinzi wa kutosha pale. Tumekuwa tukiwaambia polisi na maafisa wengine kwamba hakuna usalama pale na kwamba chochote kinaweza kutokea kwa wakati wowote, lakini hakuna aliyesikiliza.
वो जो करने वाले थे वो निकल गए।
Ulinzi umeimarishwa kwenye maeneo ya kidini yanayodhaniwa yanaweza kushambuliwa kama hili la Sufi. Vikosi vinavyosaidia usalama vinasema vimewaua watu kadhaa wanaotuhumiwa kuwa wapiganaji katika operesheni iliyofanyika nchi nzima. Lakini Pakistan sasa imeshashambuliwa mara 5 ndani ya siku 5, mashambulio yaliyofanywa na makundi mbalimbali. Kundi moja la Watalibani wa Kipakistan limeapa kuendeleza kampeni mpya ya mashambulizi ya mabomu. Haijajulikana iwapo shambulio la hivi karibuni lililofanywa na wanaojiita Islamic State linahusishwa nalo. Lakini wengi hapa wana wasiwasi baada ya kupungua kwa mashambulio. Hali ya usalama sasa imeanza kuzorota. Zawadi Machibya, BBC.
Na matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikiliza kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa London. Nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Ethiopia inakabiliwa na ukame uliokithiri kwa karibu miaka 50 sasa. Hivi sasa nchi hiyo imeomba msaada wa karibu dola bilioni 1 wakati ikijitahidi kupeleka msaada na chakula pamoja na dawa kwa mamilioni ya watu walio hatarini. Vikosi vya usalama nchini Pakistan vimesema vimeua kiasi cha watu 35 wanaotuhumiwa kuwa ni wanamgambo waliohusika na shambulio baya la kujitoa mhanga katika msikiti wa Kisufi katika mji wa Sindh.
Rais Donald Trump wa Marekani amekuwa akiandamwa na vyombo vya habari. Rais huyo amesema hakuja kuwa na uaminifu katika vyombo vya habari na kuwa vimevuka mpaka. Amevishutumu vyombo vya habari kwa kuwa na chuki dhidi yake. Amekanusha kwamba utawala wake una uhusiano wa karibu na Urusi na kuwa eti kuna machafuko pia. Ametangaza kwamba wiki ijayo atatangaza hatua mpya badala ya ile ya marufuku iliyokataliwa na mahakama. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Donald Trump ni rais kama rais mwingine yeyote. Wakosoaji wanasema anatawala na kufanya shughuli zake kama mtu anayekichana kitabu cha kanuni za utawala na kuishia kuingia katika mgogoro mmoja hadi mwingine. Haifiki hata mwezi tangu awe rais, lakini mfanyabiashara huyu bilionea ambaye baadaye akawa mtangazaji wa televisheni na sasa kugeuka kuwa rais wa dunia huru, anasisitiza kwamba mambo yanakwenda vyema kabisa.
I turn on the TV, open the newspapers, and I see stories of chaos.
Nikifungua TV, nikifungua gazeti, naona tu taarifa kuhusu machafuko, machafuko.
Chaos. Yet it is the exact opposite.
Wakati hali ni kinyume kabisa na hivyo.
This administration is running like a fine-tuned machine.
Utawala huu unakwenda vizuri sana kama mashine iliyorekebishwa.
Lakini wakati rais akiwa anazungumza, makamu mkuu wa jeshi la wanamaji Robert Harward, ambaye Bwana Trump anamchagua kuwa mshauri wake mpya wa masuala ya kiusalama, anakataa fursa ya kuwa kwenye kundi la Trump. Imearifiwa kwamba mkuu huyo wa jeshi la wanamaji SEAL hapendelei malumbano ya kupiganiana madaraka na mahitaji ya washirika wa karibu wa rais. Wapinzani wa rais wanasema huu ni ushahidi kwamba watu wanajitahidi kuweka meli sawa katika kukabiliana na dhoruba inayokuja. Sio vigumu kutambua rais anamlaumu nani kwa hayo machafuko ambayo yeye anasema hayako.
Press has become so dishonest.
Vyombo vya habari vimekosa uaminifu kabisa. Na ikiwa hatutalizungumza hili, basi hatuwatendei haki watu wa Marekani. Lazima tulizungumze hili.
Walengo wake wakuu ni vyombo vya habari vikuu nchini Marekani, New York Times na CNN. Wanaomuunga mkono Trump wanasema hawatayumbishwa kabisa na taarifa zozote za ukosoaji zinazotolewa na vyombo hivyo vikuu vya habari.
The mainstream media no longer gets to monopolize news, and we are going to go straight to the audiences, whether it's through Twitter, whether it's through YouTube, it doesn't matter.
Vyombo vikuu vya habari haviwezi tena kuhodhi taarifa, na sisi tutawasiliana moja kwa moja na watu, ikiwa kupitia Twitter au YouTube. Hatujali.
Na wakati akitia saini kanuni za mazingira, akitimiza ahadi ya kampeni yake ya kuwaunga mkono wachimba migodi, amemchagua mkuu mwenye msimamo mkali kusimamia mazingira. Bwana Trump amesema anaendelea na shughuli zake za kiserikali, ijapokuwa hapendelewi na baadhi ya vyombo vya habari, lakini anafanya kwa kutumia njia yake mwenyewe. Suluma Kasim, BBC.
Na Umoja wa Mataifa umesema uko tayari kutumia nguvu zaidi dhidi ya makundi yenye silaha katika Jamhuri ya Afrika ya Kati ili kuzuia vurugu. Maelfu ya wanajeshi wa kudumisha amani wa Umoja wa Mataifa walipelekwa nchini humo miaka 3 iliyopita ilipohofiwa kuwa mauaji ya watu wengi yangetokea wakati makundi ya Wakristo na Waislamu yalipoanza kupigana. Katika kambi ya Bambari ambapo raia wengi wanajistiri, Umoja wa Mataifa ililazimika kuingilia kati wakati msafara uliokuwa na silaha ulipojaribu kuingia mjini. Baadhi ya picha katika ripoti hii maalum inayosomwa na Alex Muridhi ni za kukirihisha.
Eneo la mashambani, Umoja wa Mataifa tayari umefyatua risasi kadha za mwanzo katika kuzuia Bambari kushambuliwa, lakini mji wenyewe umegawanywa na makundi yanayozozana. Waislamu wanaishi katikati ya mji na Wakristo upande wa pili, raia wanaolindwa na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa. Kila jumba lililoteketezwa hapa linahusishwa na vifo vilivyotokea wakati nchi ilipokuwa na mauaji ya kidini mwaka 2013. Raia walichinjwa na maelfu ya watu wakalazimishwa kuishi kambini. Sasa kuna tisho jipya kutokana na wababe wa kivita. Hawa ni Wakristo, lakini sio tu vita vya kidini. Wababe wengi wa kivita hupigania mamlaka na utajiri. Mumewe Madeline na watoto watano waliuawa.
Walikuwa wakiua watu, waliua wawili katika pikipiki, wakifanya mauaji hadi mauaji. Walizusha sokomoko na baadhi ya watu kupoteza watoto wao katika hali ya kukimbia.
Jina moja hapa lilitajwa mara kwa mara, mbabe wa kivita Muislamu Ali Darassa.
Jina lake linapotajwa husababisha hofu. Hata sasa alipowatuma wafuasi wake Bakala, watu walitoroka.
Haikuwa vigumu kumpata Ali Darassa. Yeye na walinzi wake wanaishi karibu na Umoja wa Mataifa. Wapiganaji ni Waislamu kutoka kabila la wachache la Pul ambalo Ali Darassa anadai anawalinda.
You portray yourself.
Unajifanya kama mtu anayewalinda watu, lakini unafahamika pia kuwa ni muuaji asiye na huruma.
To na komi wodi pref.
Yote ni wazi. Yote yanayofanyika huripotiwa na watu. Kama nilikuwa muuaji, watu wasingeliishi hapa kwa amani karibu nami.
Kundi la Umoja wa Mataifa lilikisindikiza kikundi cha BBC kukutana na adui wa Ali Darassa, kiongozi wa kundi lenye silaha la Wakristu ambalo linalaumiwa pia kwa mauaji. Kutana na Jenerali Gatan na naibu wake anajiita Jenerali Tarzan. Wapiganaji walizificha bunduki zao tulipokuwa hapo, lakini Jenerali Gatan alikuwa wazi juu ya wajibu wake. BBC ilimuuliza kama yeye ni mbabe wa kivita.
Oui,
Ndiyo, nina maelfu ya watu kuwalinda umma.
1800 hommes. So protéger la population.
Watu hawa waliojitangaza kuwalinda watu wanastawi kutokana na serikali kuwa dhaifu. Kuna walinda amani wachache na majeshi ni mchanganyiko. Ni sura kamili ya udumishaji amani wa kisasa. Lakini uhasama wa Bambari sasa ni hatari na maafisa wa Umoja wa Mataifa wanafika hapa. Wababe wa kivita wanaitwa kwanza Ali Darassa na kisha Gatan, akisubiri katika chumba jirani akimngoja adui yake kuondoka. Katika ofisi hii ya muda, jamii ya kimataifa inajitahidi kuleta amani.
I'm giving very clear messages.
Ninatoa ujumbe ulio wazi kabisa kwamba tunafanya kila kitu kuzuia vita Bambari na kuimarisha udhibiti wetu, na Umoja wa Mataifa haupendelei upande wowote, huu au ule, na kwamba tunatazamia wataheshimu raia.
Respect the civilian population.
Katika maeneo yaliyolindwa, maisha ya zamani vijijini yanaanza kuchipuka tena. Lakini utulivu huu utategemea namna Umoja wa Mataifa utadhibiti mipaka kaskazini mwa hapa. Alex Mureithi, BBC.
Naam, baadaye kidogo katika habari za michezo, licha ya kupata ushindi mkubwa, ushindi huo haujamridhisha the special one. Hat-trick iliyofungwa hapa na Zlatan Ibrahimovic abracadabra. Mourinho badala yake amewakaribia vikali wachezaji wa Manchester United. Peter Musembi atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo usiku huu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Twende kwake Peter Musembi kwa habari za michezo sasa. Peter, karibu sana.
Ndio wakati wenyewe. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger amesema ataamua mustakabali wake mwezi ujao wa Machi au mwezi wa 4. Wenger amekuwa anakabiliwa na shinikizo tangu Arsenal ilipofungwa bao 5-1 na Bayern Munich mechi ya ligi ya klabu bingwa Ulaya siku ya Jumatano. Ameiongoza klabu hiyo kwa kipindi cha miaka 20 tangu mwaka 66, lakini bado hajatia saini mkataba mwingine kuongeza muda. Lakini amesema bado atakuwa anaifunza soka msimu ujao, ila hana uhakika itakuwa ni wapi.
Hapana, hata nini kifanyike msimu ujao bado nitakuwa meneja. Inawezekana ni hapa au mahala pengine, lakini kwa usiku kama ule nilichukizwa na matokeo. Nachukia kupoteza mechi na ningetaka sana kuinyanyua klabu hii. Huwezi kukaa mahali miaka 20 kisha uondoke hivi hivi baada ya kushindwa mechi moja.
Na mabao matatu yaliyofungwa na Zlatan Ibrahimovic dhidi ya Saint Etienne ya Ufaransa yaliweka Manchester United kwenye nafasi nzuri kusonga mbele ligi ya Europa zilipochezwa mechi za mkondo wa kwanza hatua ya zilizobakia timu 32. Hata hivyo, meneja Jose Mourinho hakuwa na raha na wachezaji wake. Man U walianza vibaya na walijiona wenye bahati kupata bao la kwanza free kick ya Ibrahimovic ilipoelekea langoni.
Mchezaji huyo kutoka Sweden amefunga magoli mengi zaidi dhidi ya klabu hiyo ya Ufaransa kuliko mchezaji mwingine yoyote, yaani jumla ya goli 17 katika mechi 14. Mechi hiyo Paul Pogba akimpiku kaka yake Florentin. Mourinho alifurahia matokeo, lakini kuna yale anayosema yalimkasirisha miongoni mwa wachezaji.
I had the feeling immediately in the dressing room.
Nilikuwa na hisia hizo punde katika chumba cha kubadilisha mavazi, kelele nyingi na mzaha, na pia hali ya kuzembea.
Too noisy, too funny, too relaxed.
Kisha wasaidizi wangu walipata hisia kama hizo wakati wa kupasha misuli, huku baadhi ya wachezaji wakiwa hawatilii maanani umuhimu kuchangamka.
Then my assistants, they had the feeling in the warming up that some of the guys not really focus on get the right adrenaline in their bodies.
Ndiyo, hatuchezi ligi ya klabu bingwa, na kama hatuchezi klabu bingwa, kwangu mimi ni bora kucheza ligi ya Europa kuliko kukaa nyumbani kutazama televisheni.
We don't play Champions League. If you don't play Champions League, I prefer to play Europa League than to be at home watching TV.
Katika mechi zingine mambo hayakuwa mazuri sana kwa timu nyingine kutoka England, Tottenham, ambayo ilifungwa na klabu ya Gent huko Ubelgiji. Timu za Italia zilikuwa na usiku mwema wa kufurahia. Fiorentina waliwafunga Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani, huku naye mshambuliaji Edin Dzeko akiifungia Roma goli 3, wakaishinda Villarreal ya Uhispania 4-0. Dzeko sasa anaongoza kwa ufungaji ligi ya Europa msimu huu akiwa na goli 8. Hayo ni matokeo machache tu ya mechi zilizochezwa hiyo jana. Riadha sasa, na mwanariadha wa mbio fupi kutoka Jamaica Nesta Carter amekata rufaa uamuzi wa kuvuliwa medali ya dhahabu aliyoshinda yeye na mwenzake akiwemo Usain Bolt katika mbio za mita 400 kupokezana vijiti kwenye mbio za michezo ya Olimpiki ya mwaka 2012 hapa mjini London baada ya kukutwa na kosa la kutumia dawa. Caster alipatikana alitumia dawa iliyopigwa marufuku michezoni baada ya vipimo vyake vya kutoka michezo ya Olimpiki ya mwaka 2008 mjini Beijing kufanyiwa uchunguzi upya. Kwa maana hiyo, timu hiyo ya Jamaika ya mbio za kupokezana vijiti ilipoteza medali hiyo, miongoni mwao akiwemo Usain Bolt, na hatua hiyo ikampunguzia idadi ya medali za dhahabu alizotwaa kwenye michezo ya Olimpiki kutoka 9 hadi 8. Na meya wa mji wa Budapest amesema anatafakari kuondoa jaribio la mji huo kuwania nafasi ya kuandaa michezo ya Olimpiki ya mwaka 2024. Vuguvugu moja la kisiasa nchini Hungary linasema limekusanya sahihi za kutosha kulazimisha kura ya maoni kuamua ikiwa michezo hiyo iandaliwe Budapest. Imethibitishwa idadi ya watu inayozidi ile inayotakiwa wametia sahihi hizo za kuzuia Budapest kuwa mwenyeji wa michezo hiyo. Kura ya maoni ikifanyika itauliza wakazi wa mji ikiwa wanakubali baraza la mji wa Budapest liondolee mbali jaribio la kugombea kuandaa michezo hiyo. Miji ya Paris, Los Angeles na Budapest ndiyo inaowania nafasi, na tayari miji ya Roma na Hamburg imeshajiondoa. Ni hayo tu katika michezo usiku huu wa leo. Salim,
Asante sana Peter Musembi na taarifa yako ya Arsene Wenger. Ndio niliuliza watu abaki au aende Arsene Wenger, na nimekuuliza, nimepata majibu mengi sana kutoka kwa mashabiki wa Arsenal na wasio mashabiki wa Arsenal.
tusikie wanajibu nini.
Exaud Masawe, asante sana umeniandikia wewe, unasema ni shabiki wa Man United lakini umetaka kushiriki ukisema kwamba una asilimia 80 ya Wenger kuondoka pale Arsenal, angependelea Diego Simeone wa Atletico Madrid atue pale Imarati. Deus Sindiwa anasema aondoke huyo mzee, kwani hana jipya kwa sasa, badala yake wamlete Frank Rijkaard. Namtaka huyo. Rina Shan anasema Arsene Wenger anapaswa kubakia hapo kuendelea kuinoa timu, ila asiwauze wachezaji, kwani amekuwa na tabia ya kuwakuza wachezaji. Asante sana, tuendeleze mjadala huo wakati tunasubiri mwisho wa msimu. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Tukutane Jumatatu sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema na weekend njema. Usiku mwema, alamsiki.